Katika mkoa wa Kagera kitaaluma tupo vizuri. Nikianza na upande wa sekondari na sekondari upande wa advanced Nyanza, ufaulu wetu sio mbaya, ni mzuri. Kwa matokeo ya mwaka jana ufaulu ulikuwa ni 100%. Na kwa upande wa kidato cha 4 ilikuwa ni 82%. Upande wa kidato cha pili kwa matokeo ya mwaka jana, ya mwaka huu ndio tunachakata, ilikuwa ni 79%. Lakini kwa upande wa primary darasa la 7 mwaka jana hatukufanya vizuri, ni 72%. Na darasa la 4 ni 84%. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo cha wizara kuja kuleta mafunzo haya katika mkoa wetu wa Kagera sisi kwetu ni faida. Ni faida kwa sababu walimu hawa wa masomo ya sayansi na hasa wenyeji, mara baada ya vipindi, ninaamini wanapata nafasi ya kukutana na walimu ambao hawajapata nafasi ya kuingia katika semina hii, na wataulizwa, kwani leo mmejifunza nini? Na ninyi mtapata nafasi ya kuwaelezea kwamba leo tumejengewa uwezo katika area hii na hii na hii. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa kuleta mafunzo haya katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini la pili katika hilo, mimi niwaombe ninyi ambao leo umekuja kwenye mafunzo haya. Serikali inatumia fedha nyingi kwa ajili ya mafunzo haya au katika sekta ya elimu. Niwaombe sana, wakati mkiwa hapa kwenye mafunzo haya, tumieni muda mwingi kwa ajili ya kujifunza kama walivyosema wenzangu. Matarajio yetu kwamba baada ya semina hii ya siku 5, walimu wote mtakaotoka hapa mkifika kule shuleni, elimu mlioipata katika semina hii ikalete mabadiliko kama walivyosema wenzangu.
Zangu walimu wenzangu, mimi ni mwalimu mwenzenu. Hako ka udaktari kafute tu, lakini tanguliza mwalimu. Mimi ni mwalimu mwenzenu, mwalimu ni teacher mwenzenu. Hivyo mafunzo haya yanayolenga kuwajengea walimu uwezo mbalimbali, najua mnayafahamu, na ndio maana wawezeshaji watakapokuwa wakifundisha mtakuwa mnasikia lile neno la aha, aha, aha. Ukiona haiji hiyo, rudia upya tena kusoma mpaka hakikisha aha imekaa. Tuko wote? Kwa hiyo mtajua mbinu, mtaongezewa ubora wa kufundisha kama mbinu za majaribio ya kisayansi, makundi na uwasilishaji, mbinu zinazozingatia usawa wa kijinsi. Nasema kijinsia ni basi hivyo wa kijinsi, pedagogy. Lakini vile vile msisahau andragogy. Andragogy kwa watu wazima, pedagogy kwa watoto. Changanya zote, tengeneza hybrid nzuri ili mwanafunzi aelewe. Kwa hiyo fikiria vema, na katika kufundisha fanya sayansi, hisabati, tehama ikae sawa. Mwalimu mzuri ndiye anayehakikisha vitu hivi vinaeleweka sawa. Lakini walimu wa Afrika Kusini huko na kwingineko, wao huwa hawazingatii hayo. Anamtisha mwanafunzi, mwanafunzi anaogopa, anatengeneza phobia na hatimaye anakuwa ni peke yake. Kwa hiyo si mwalimu wa sayansi wa Kitanzania. Lakini mtaongezewa mbinu za upimaji unaozingatia ujenzi na umahiri wa masomo ya sayansi, tehama pamoja na hisabati. Lakini vile vile wakati wa kufundisha masomo haya itawasaidia kaongezea mbinu za kutumia zana bora za kufundishia na kujifunzia kulingana na mazingira yaliyoko hapo kwenye shule.
Tumia stadi za maabara na masomo ya sayansi vema, lakini vile vile kufanya tafiti tatuzi zinazosaidia kutatua changamoto mbalimbali. Kama tatu hiyo, kuchambua juu ya sera ya elimu mafunzo ya mwaka 2014 toleo 23 na mitaala ya elimu iliyoboreshwa ya mwaka 23. Lakini vile vile mtaongezewa umahiri wa kumudu matumizi ya lugha ya Kiingereza katika kufundisha na kujifunza masomo ya sayansi na hisabati. Hivyo basi mafunzo haya yanalenga kuwaimarisha wadhibiti ubora wa shule katika kufanya tathmini ya masomo ya sayansi vema ambao tuko hapa. Ndugu washiriki, walimu wenzangu, maticha wenzangu, mafunzo haya yanapangwa kufanyika kwa muda wa siku 5. Ni matarajio basi ya wizara zote mbili mtatumia vema muda huu kwa washiriki na kushiriki vema katika haya mafunzo. Jitahidini kuwa katika mafunzo haya, na kwa kutambua kuwa sayansi na hisabati ni vichocheo vya kuleta mabadiliko chanya katika nyanja ya kijamii na mambo mbalimbali, basi niwaombe wapendwa wangu mzingatie sana kuwepo katika mafunzo, mjitahidi kusikiliza, hata kama akili yako inawaza vizuri, ni pana, ni ya kunusa tu vimeelewa, basi watie moyo wale ambao basi ni shake well before use, ili waweze kuona kwamba tuko pamoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.